Wanawake.
Wanangu, naenda kazini eh?
Mama. Ah, kazi njema mama.
Bwana, sasa kuwafundisha wanangu.
Naam mama. Na leo nawafundisha somo la sensa kwa maendeleo.
Sawa eh? Sio baadaye tuanze kugombana gombana huku ndani. Sasa kusikia kabisa.
Hamna shida mama.
Sawa eh?
Hamna shida.
Haya, bye.
Bye mama.
Basi zawadi mama.
Zawadi mama.
Haya, msihofu nitawaletea.
Zawadi mama.
Maendeleo ya jamii. Hivi unaposikia neno sensa, unaposikia sensa, wewe unaelewa nini?
Kufanya sensa hata kwenye mahospitali tunabidi tupate idadi ya watu.
Kisha inapanga bajeti ambayo inatosha kabisa. Ikileta kwenye jamii huwa inatosha bila wasiwasi wowote.
Ili kuweza kufikisha huduma husika, madawa, vitu vya wagonjwa, vitu kama hivyo. Sio kwenye hospitali, mpaka shule. Kiufupi tunapozungumzia ni jamii husika. Hiyo ndio maana ya sensa. Ndio maana tunasema sensa kwa maendeleo. Jiandae kuhesabiwa.
Jamani mama karudi.
Mama huyo. Mama mimi ndo wa kwanza, mimi ndo nilikumbusha. Mimi ndo nilikumbusha mama.
Haya mama, asante.
Zawadi.
Na wengine wametoka wapi tena?
Mama waliongezeka.
Hawa kina nani hawa?
Rafiki zetu mama, tumekuja kusoma somo la sensa.
Ah, basi watapata siku nyingine tena.
Haya mama, hamna shida, tutawagaia. Haya.
Asante mama.
Haya.
Tupo tayari kuhesabiwa?
Tupo tayari kuhesabiwa.
Naam, umeona. Wote tupo tayari kuhesabiwa. Sensa kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania kwa ujumla. Jiandae kuhesabiwa ili uweze kupata maendeleo sahihi. Kama hivi unavyoona tuko watu 8, 5 tumepata maembe, watatu wamekosa maembe kwa sababu wameshindwa kuhesabiwa. Na jitokeze kuhesabiwa ili uweze kupata mafanikio. Kama unavyoona, serikali haiwezi kupeleka miundombinu sehemu pasipokuwa na idadi ya watu sahihi husika. Haiwezi kupeleka shule kama pasipokuwa na idadi ya sahihi ya wanafunzi. Na pia hivyo hivyo katika maendeleo mengine mengine. Kwa hiyo tujitokeze kuhesabiwa.
Sensa 2022, jiandae kuhesabiwa.